Basi kupata kujua mambo yalivyo katika kaunti ya Nyeri, tunaungana na mwanahabari wetu Martin Munene atueleze yanayojiri. Martin, Nyeri kuko vipi? Wauguzi wanagoma ama kuna mwafaka wote ambao umeafikiwa katika harakati za kutatua mgomo huo?
Naam, asante sana Mwanana Nimrod mkiwa studio. Mimi niko katika hospitali ya rufaa ya Nyeri ama Nyeri Referral Hospital, ambapo mahali sasa ama ambapo nimesimama kwa sasa, kama unavyoona nyuma yangu utaona kwamba watu ama wakazi wengi kutoka eneo hili la Nyeri wameweza kujifikisha wakijaribu tu kutafuta huduma ya afya. Niseme kwamba wauguzi katika kaunti hii ya Nyeri bado wamegoma. Kazi si kama kawaida. Idadi unayoona kubwa hapa ya watu ina ni ishara tu ya jinsi kazi inavyoendelea. Kuna baadhi ya wauguzi ambao wako hapa ambao wanaendelea kufanya kazi, lakini idadi yao iko chini sana. Hivyo basi mwendo wa matibabu katika hospitali hii ya rufaa uko chini ukilinganisha na hapo awali ambapo kila muuguzi huwa amefika hapa. Vile vile niseme kwamba katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Nyeri, kwa mfano Othaya na Mukurweini, shughuli za matibabu zimeathirika zaidi kiasi ya kwamba katika wadi hakuna watu ambao wako pale. Wagonjwa ambao walikuwa wamelazwa pale walipewa ruhusa na watu wao wakaambiwa wawabebe wawapeleke katika hospitali mbalimbali. Katika hospitali hii ya rufaa ambayo ni hospitali kubwa zaidi katika kaunti hii ya Nyeri, hali iko vile vile, ingawaje hapa kuna baadhi ya wauguzi ambao bado wako kazi, lakini idadi yao iko chini. Wauguzi hao ambao wamegoma wanasema kwamba wao hawajapata suluhisho. Wanasema kwamba hawajaweza kukaa chini na serikali ya kaunti ya Nyeri ili waweze kujadiliana na kupata suluhu ya swala hili, na wanasema kwamba wao wanangoja tu waambiwe. Nayo kaunti inasema kwamba walitoa ama waliweza kutoa ahadi ya kuwalipa wauguzi hawa ifikapo mwisho wa mwezi huu, lakini wauguzi hawa hawakuchukulia maanani ahadi ile. Vile vile wanasema kwamba mahakama ilitoa amri ya kwamba wauguzi wote waweze kurejea kazini. Hivyo basi ni vuta ni kuvute hapa na pale katika kaunti ya Nyeri, ikiwa ni serikali ya kaunti upande mmoja na wauguzi upande mwingine. Lakini kufikia sasa bado afueni haijapatikana katika kaunti hii ya Nyeri. Wauguzi wako nje ama idadi kubwa ya wauguzi kwa nje, na waliobaki ni wachache ambao wanajaribu kuhudumia wateja ambao wanafika katika hospitali zile. Kama nilivyosema nikimalizia, ukiangalia utaona watu ni wengi sana, bado ni asubuhi, na utaona kwamba eneo hili la watu ambao wanafika hapa limejaa. Watu wamefika hapa kutoka maeneo mbalimbali, na ikiwa hii ni hospitali kuu zaidi, mtu akienda mahali akuta hakuna huduma anapewa ama anafika katika hospitali hii ambayo ni hospitali ya rufaa ya Nyeri. Hivyo basi niseme kutoka kaunti ya Nyeri, mgomo bado uko, tunangoja tu tuweze kusikia ama wataweza kupata suluhu hii leo ama kutaendeleaje. Kutoka kwangu sina la ziada. Mimi ni Martin Munene nikirejesha kwako studio.
Naam, na kutoka kwake Martin Munene tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo yametamaushwa na jinsi mgomo wa wauguzi unavyoendelea bila ya serikali za kaunti kuweka mikakati ya kuanzisha mashauriano na wauguzi hao, huku wagonjwa wakiendelea kuhangaika.
Na tunaarifiwa kwamba mwanahabari wetu Collins Shitiabai yuko tayari kuzungumza na maafisa wa chama cha wauguzi na wanaharakati, na kwa sasa basi tuungane naye moja kwa moja tumpe fursa ya kutupasha ambayo yanaendelea. Shitiabai, kazi kwako sasa. Tunataka kusikia upande huo wanasemaje katika kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na mgomo huo wa wauguzi unaoendelea.
Asante Nimrod pale studioni, japo mawasiliano imeweza kutatizika kidogo. Wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia bado hawajarejea kazini. Hii ni kutokana na nini, hawajakuja kuwa na mazungumzo tangu Jumatatu iliyopita walipoanza mgomo wao. Itakumbukwa kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia wauguzi wanalalamikia hali duni ya kufanyia kazi na pia wanalalamikia ukosefu wa madawa katika hospitali nyingi ya kaunti ya Trans Nzoia. Itakumbukwa kwamba kuna zaidi ya hospitali ama zahanati 104 katika kaunti ya Trans Nzoia, na hivyo basi katika zahanati hizo zote hakuna aliye anafanya kazi ya uuguzi katika maeneo hayo. Moja kwa moja nitazungumza naye Mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia, atuambie, je, mgomo huu umeathiri vipi? Ni kwa sababu wanaharakati pia wameamua kuungana na wakuu wa wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia. Mgomo huu umeathiri vipi shughuli za matibabu katika nyingi ya hospitali zetu?
Oh, asante sana Bwana Shitiabai. Kwanza watu wa Trans Nzoia tuna shida kubwa sana mno kufikia asubuhi ya leo, kwa sababu mgomo wa nurses katika kaunti ya Trans Nzoia umeathiri sana matibabu katika kaunti yetu. Nimetokea mashinani na hakuna hata dispensary moja ama zahanati yeyote ambayo imefunguliwa, na watu ni wagonjwa wametunga laini, wanaongojea watibiwe, nurses hawako kwa sababu ya huu mgomo. Shida ni nini? Shida ni kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia hataki kukaa chini na union ya nurses kwa kaunti hii waanze mazungumzo. Na nimemuuliza mara kadhaa kwamba aanze mazungumzo mara moja na Nurses Union ya hapa kaunti ya Trans Nzoia ili mgomo huu uweze kukomeshwa mara moja, ili watu waanze kutibiwa. Watu wako wanaumia, watu wanakufa, watu wanahangaika kwa sababu ya kukosa huduma. Na huduma hata kama una dawa hawezi kutibiwa kama nurses hawako. Tena cha ya pili, nurses hawajakoma kwa sababu ya kujitakia mambo yao. Wamekoma kwa sababu wanasema kwamba hakuna madawa. Na jambo la kusema hakuna madawa tumeongea tangu mwaka uliopita. Hakuna madawa. Wanataka madawa yawepo, wanataka huduma nzuri, watu wahudumiwe. Bwana Gavana, na kuuliza popote ulipo kwamba kuanzia sasa asubuhi hii anzisha mazungumzo na Nurses Union ya Trans Nzoia ili mgomo uweze kuondolewa mara moja. Na kama utakuwa na roho ngumu kwamba kwa sababu na mprotect Tanguli na hautaki Tanguli atolewe, wananchi sasa wanajitolea. Tunataka kumtoa Tanguli na tupetition koti ya Kitale na tusanye signature ya kuondoa wewe, kwa sababu unaanza kuwalinda wesi ambao wanaanza kukandamiza watu. Enda kwa moja uangalie vile watu wamekufa, enda sahi kwa laini uangalie vile watu ni wagonjwa. Kwani hauna roho ya huruma wewe? Yaani hauwezi kuwa na roho ya huruma kwa sababu wewe ni mtoto wa bishop. Kuwa na roho ya huruma.
Na mcheche za maneno kutoka mji wa Kitale hapo, baadhi ya wanaharakati ambao wanatetea maslahi ya wauguzi wakitoa cheche za maneno tu kuhusiana na viongozi katika kaunti ya Kitale ambao wanadaiwa kwamba hawajajishughulisha vilivyo kujaribu kutatua mzozo unaohusiana na mkataba kati ya wauguzi na serikali ya kaunti, wakitaka wauguzi wapewe haki yao ili waweze kurejea kazini. Mtazamaji, inaarifiwa kwamba hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu, tuungane na mwanahabari wetu na mtuwie radhi, nafikiri mwenzetu John Wanyama hayuko tayari kwa hivi sasa, mitambo yake kidogo imepotea, lakini turejee mjini Kitale tuweze kumsikiza Colin Shitiabai anaendelea kuzungumza na wanaharakati, tuweze kusikiza zaidi yanayotokea kutoka sehemu hiyo.
Iko si ya kufanya kazi. Kwa hivyo tunasema tukae chini tuweze tuelewane ili wagonjwa wasiendelee kuumia. Kwa hivyo hatujakaa chini tukazungumza kama union na usimamizi wa Trans Nzoia County. Asante.
Okay, leo ni siku ya 8 tangu tuanze hii mgomo, na tunasema tutaendelea mgomo ikiwa serikali haitakaa chini na ilete ile mwelekezo mwafaka ya kuongea ili tutatue shida ambayo tuko nayo Trans Nzoia. Tunasema kama vile mkubwa wetu huko national government amesema, tutashikilia hadi wakati tutalipwa marupurupu yetu ambayo tulielewana katika makubaliano. Na pia Trans Nzoia tuko na shida zingine mingi ambayo inafanya wauguzi wasifanye kazi vilivyo. Hatuna madawa, vifaa vya kutumia pia hakuna, structures hakuna. Kwa hivyo wauguzi wanaangamizwa katika hii kaunti ya Trans Nzoia. Kwa hivyo tunasema kama uongozi wa Trans Nzoia haitakaa chini na kutoa mwelekeo mwafaka ya kuketi chini na kuongea mazungumzo, tunaendelea na hii mgomo hadi ile wakati tutapata suluhu katika hii shida zetu.
Asante. Kama ulivyosikia Mwanahamisi na Nimrod pale studioni, hayo tu ni tetesi ya wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia na pia chama cha kutetea maslahi ya wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia, ambao wanasema tangu waanze mgomo siku ya Jumatatu iliyopita hadi kufikia sasa serikali ya kaunti ama maafisa wakuu wa serikali ya kaunti haijawaita katika kikao cha pamoja ili kuhakikisha kwamba wanazungumza na kupata mwafaka na wanarejea kazini ili kuondolea dhiki wagonjwa katika kaunti ya Trans Nzoia.